اللهم وفق بلطفك نيتي، وصحح بما عندك يقيني، واستصلح بقدرتك ما فسد مني. اللهم صل على محمد وآله، واكفني ما يشغلني الاهتمام به، واستعملني بما تسألني غدا عنه.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا محمد ابن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآله وبلغ بإيماني أكمل الإيمان واجعل يقيني أفضل اليقين. Ewe Mwenyezi Mungu wa haki, mrehemu Muhammad na ali zake, na uifikishe imani yangu akmal al-iman, iwe ni iman iliyokamilika, na kuomba vile vile uifanye yakini yangu ni yakini iliyokuwa bora zaidi, afdal al-yaqin. Tumesema ya kwamba dua hii inayopokelewa kutoka kwa mmoja ya wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye mjukuu huyu ni al-Imamu Zainul Abidin wa Sayyidu Sajidin Dhu Thafanat Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mjukuu huyu wa Mtume na imamu huyu ambaye ameitumia dunia yake katika kusemeshana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukarithi kutoka kwake ad'iya, dua na munajat aina tofauti na aina mbalimbali, akimsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa ad'iya na dua zilizopokelewa kutoka kwa al-Imamu Sajjad ni dua inayoitwa dua ya tabia njema, kwa Kiarabu duau makarimil akhlaq.
Malengo makubwa ya dua makarimil akhlaq ni kumlea mwanadamu, ni kumlea Muislamu afikie marhala, afikie daraja, afikie kiwango, ni mtu anayesifika, anayejulikana katika jamii anayoishi kwamba ni mtu mwenye tabia njema, ni mtu mwenye maadili mazuri. Ndiyo malengo makubwa ya dua makarimil akhlaq. Ndiyo malengo makubwa ya dua makarimil akhlaq. Dua hii ni kioo, dua hii ni miratun, dua hii ni kioo, ni dira. Namna gani unaweza kubadilika kutoka kwenye tabia fulani na kwenda kwenye tabia zilizokuwa nzuri na za kupendeza. Katika kutafsiri maneno ya Imamu Zainul Abidin, waj'al yaqini afdal al-yaqin, na kuomba ya Rabbi, naelekea kwako uifanye yaqini yangu ni yaqini iliyokuwa bora zaidi. Tukasema ya kwamba yaqini ni ile imani ya juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo yote yanayohusiana na dini, imani ambayo haiwezi kutikisika. Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini, imamu wa wachamungu, kiumbe bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana huyu akatufunza na kutupa sifa za watu wenye yaqini ya hali ya juu. Kwa ibara nyingine, akatufunza sifa za wachamungu, ambapo uchamungu unazalika kutokana na yaqini. Yaqini inapokuwa kubwa na nzito, katika matunda yake kunazalikana kitu kinachoitwa takwa. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za wachamungu, miongoni mwa sifa za watu wenye yaqini ya kupita kiasi na yaqini kubwa, miongoni mwa alama zao na sifa zao, tumezungumza sifa ya kwanza jana, tukasema sifa ya kwanza mantiquhum sawab, wakitamka hutamka ukweli, hutamka sawasawa. Sifa ya pili malbasuhumul iqtisad, mavazi wanayovaa ni mavazi ya kawaida. Sifa ya tatu mashyuhum tawadhu, kutembea kwao wanatembea kwa unyenyekevu. Mashyuhum tawadhu. Miongoni mwa sifa ya watu wenye yakini ya hali ya juu na kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani yao kubwa, watu hawa wanapotembea huwa wanyenyekevu, huonyesha unyenyekevu katika kutembea kwao, biduni takabburin wala isti'la, hawaonyeshi ukubwa wala hawajionyeshi ya kwamba wao ni waheshimiwa, wala hawaonyeshi ya kwamba wao ni magwiji. La tadhharu alaihimul khuyala wala zahaw, Huwezi ukawaona wakionyesha kibri, kujiona na kujisikia. Lianna dhalika makruhun lillahi mabghudun lah, kwa sababu hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia. Miongoni mwa sifa ya tatu anazozungumza Ali katika Khutbatul Muttaqin, watu wenye yaqini, wacha Mungu wa hali ya juu, kutembea kwao ni kutembea kwa unyenyekevu, sio kutembea ambako kunaonyesha kibri, kunaonyesha kujisikia. Luqmanul Hakim alayhi wa ala nabiyina wa aimmatina afdalu salati wassalam, alikuwa Luqmanul Hakim akilielewa hili, akilitambua hili la kwamba mcha Mungu lazima anapotembea atembee akiwa ni mnyenyekevu. Akamfundisha mwanawe, akamwelekeza mwanawe, akampa mwelekeo mwanawe ya kwamba mwanangu, utakapokuwa barabarani vipi utatembea. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al ard wa lan tablugha al jibala tula. Ya bunayya, mwanangu, waqsid fi mashyik, mwanangu, wakati unatembea barabarani tembea ukiwa umenyooka, tembea ukiwa uko sawasawa. Mwanangu, usije ukatembea kwa kujifaharisha na kwa kupiga miguu na kwa kutembea kwa kujifutua futua. Ardhi hii kila mwanangu utakavyofanya huwezi ukaipasua ukaingia ndani. Miguu yako haiwezi ikaipiga ardhi ikaipasua. Huwezi ukaipiga ardhi, ardhi hii ikapasuka kwa sababu una nguvu za kutembea. Lan takhriqa al-ard. Na kila unavyojifanya kwamba ni mkubwa, una uwezo, huwezi ukapanda juu kwenye mlima Kilimanjaro pale ukawa na wewe siku zote uko juu kama vile mlima Kilimanjaro. Wewe ni mtu wa kawaida. Mwanangu, ukitembea tembea vizuri. Walimu wa akhlaq wanaona ya kwamba hata kutembea Muislamu kijana anahitajia kufundishwa namna gani ya kutembea. Hata mwendo unahitajia mwalimu, hata mwendo unahitajia mwalimu. Sio sawasawa athirika kubwa iliyopo katika jamii ya vijana, waone wanavyotembea katika dunia ya leo. Vijana wanapenda watembee kama vile anavyotembea Muafrika au Marekani mweusi. Kijana anapenda atembee kama vile anavyotembea mwanamuziki maarufu wa Marekani. Anapenda atembee kama vile anavyotembea Tupac Shakur, kama vile anavyotembea Will Smith, kama vile anavyotembea Rais Obama, kama vile wanavyotembea vijana walioiba meli wakenda Ulaya alafu wakarudi. Anatembea na tembea yake, anatembea na tembea yake unayoiona, tembea yake unayoisikia, tembea yake unayoiangalia ni kama vile meli inapotembea baharini. Lakini kwa nini kutembea vibaya? Hapa kuna pointi moja muhimu nzuri sana kwa vijana. Kwa nini kutembea vibaya? Kwa nini kutembea mwendo wa kudunda? Kwa nini kutembea mwendo wa kurukaruka? Kwa nini mtu hatembei, vijana hawatembei kwa utulivu? Kwa nini? Siku zote unapomuona mtu anapenda kwenda tofauti na maumbile ya kawaida au tofauti na hali ya kawaida, ujue anayo mapungufu. Anayo mapungufu. Sasa katika kuziba mapungufu aliyokuwa nayo ndipo anapotengeneza mwendo wa ajabu ajabu. Kwa hiyo ule mwendo wa ajabu ajabu unaouona, falsafa yake kubwa, hikma yake kubwa ni kujaribu kuziba mapungufu ambayo mtu yuko nayo. Mapungufu uliyokuwa nayo umeamua kuyafanyaje? Unaamua kuyaziba. Ndiyo pale unapompata mtu anatembea mwendo wa ajabu. Wa ila kama umekamilika, kwa nini uende tofauti na watu wanavyotembea? Kwa hivyo nadhania ni umefika wakati wa kurudi ndani ya Uislamu na kuangalia ya kwamba Uislamu haukuacha jambo lolote, hata jambo la kutembea, hata jambo la kutembea, la kwenda barabarani. Vile vile dini ya Uislamu imetoa maelekezo namna gani mwanadamu atembee. Wa mashyuhum tawadhu, watu wenye yaqini ya kisawasawa, wacha Mungu, wanapotembea unawaona waziwazi kwamba ni wanyenyekevu katika miendo yao. Na siku zote ndugu zangu, muwe makini, unapojaribu kuwa mnyenyekevu, unapojaribu kujiweka chini mbele za watu na mbele za jamii, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Mwenyezi Mungu anakunyanyua juu. Man tawadhaa rafa'ahu Allah. Siku zote mwenye kunyenyekea Mungu anamnyanyua. Siku zote ukiwa mnyenyekevu Mungu atakunyanyua. Angalia maulamaa wetu waliokuwa wakubwa na waliokuwa maarufu ni wale wote waliokuwa na unyenyekevu, hususan unyenyekevu na walimu wao na maulamaa wao wengine wakubwa. Wamekuwa Mungu amewanyanyua. Al-Imamu Al-Khumaini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mmoja katika watu waliomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia al-Imamu al-Khumaini wakati akiwataja maulama, akimtaja mwalimu wake Fairuz Abadi, akiwataja na maulama wengine, angalia unyenyekevu, hishma aliyokuwa nayo kwa wao.
Angalia anapowataja maulama wakubwa akina Sheikhul Kulaini, al-Imam al-Khomeini hawataji isipokuwa mwenyewe akiwaita thiqatul Islam wal muslimin, muaminifu wa Waislamu, Sheikhul Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi. Angalia Mwenyezi Mungu vipi amempa kiongozi wa Waislamu duniani al-Imamu al-Khamenei, Mwenyezi Mungu amuhafidhi na amlinde na kila aina ya husda. Daraja hii aliyofikia ni kwa sababu ya unyenyekevu wake na heshima yake kwa maulama. Muangalie anapofika kwenye kaburi la al-Imamu al-Khomeini, vipi anavyotulia, vipi anavyokuwa mnyenyekevu. Angalia kutukuza kwake, heshima yake, kuutukuza msikiti uliojengwa kwa dua na kwa maombi ya al-Imamu al-Hujja, msikiti wa Jamkaran ambao umejengwa kwa matakwa ya Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kiongozi huyo wa Waislamu duniani al-Imamu al-Khamenei, Mwenyezi Mungu amuhafidhi, anasema ya kwamba kila alipokuwa na matatizo, wananakili hivi walinzi wake, kila alipokuwa na matatizo yaliyomkumba hajui afanyeje, basi anatoka usiku kutoka Teherani mpaka Jamkarani. Jamkarani iko nje ya mji wa Qum, masafa kidogo kutoka Qum mjini. Akifika kule anakwenda kunyenyekea msikiti uliojengwa kwa baraka ya Imam. Anasema kule anaswali rakaa mbili, haondoki kwenye zile rakaa mbili mpaka Mwenyezi Mungu anampa solution ya matatizo yanayomkumba katika ulimwengu wa da'wa na tabligh. Lakini kwa nini afikie daraja hili? Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Mkiwa wanyenyekevu, Mungu atawanyanyua. Mungu atawapelekeni daraja mpaka mtajiuliza, imekuwaje kuwaje mtu kama mimi nisiyekuwa na ilmu, nisiyekuwa na maarifa, leo nimefikia kiwango hiki? Sababu kubwa na hikma kubwa ni kwa sababu ya tawadhu, kwa sababu ya unyenyekevu. Na waliofika siku zote walikuwa wanyenyekevu. Musa alayhi wa ala nabiyina wa aimmatina afdalu salati wassalam. Musa alayhi salam anapambana na mtu ambaye hajawahi kuingiwa ni unyenyekevu kwenye moyo wake. Anapambana na Firauna. Firauna ambaye Mungu anamzungumza na kumsifu ndani ya Quran ya kwamba innahu tagha, Firauna amepituka mipaka. Ni zaidi Firauna si kawaida. Anathibitisha uungu wake Firauna, anamchukua mtoto wa kiume anamuua, mtoto wa kike anamuacha hai. Anasema hii ni dalili ya kwamba mimi ni Mungu, kwa sababu Mungu katika sifa zake yuhyi wa yumit. Anamuacha huyu mzima alafu anamuua huyu. Na mimi also naweza hilo, huyu namuua, huyu namuacha mzima. Innahu tagha, amepituka mpaka kupita kiasi, sio kawaida. Anafikia kipindi Nchi anaitia njaa ili watu waweze kumtii, alafu chakula kinatoka kwa mheshimiwa Firauna. Anaokotwa Musa, ametiwa kwenye kitenga, mto Naili umembeba. Firauna yuko ufukweni, anakiona kitenga kinaelea, anatumwa mfanyakazi, nenda kaangalie ndani ya kitenga kuna kitu gani. Mfanyakazi anafika, anaangalia kitenga, anapata ndani yake yuko mtoto mchanga. Firauna anamtasafah, anamuangalia, anampata ni mtoto wa kiume, anatoa amri auawe. Mama Asiya bintu Muzahim anasema la, muache tumlee, huenda akatusaidia huyu akawa mtoto wetu, natakhidhahu walada, huenda tukamfanya mtoto tukamlea akatusaidia baadaye. Firauna akashindwa hoja, ni mama. Musa akalelewa, lakini pia alitaka kumuua kwa sababu ni mtoto wa kiume. Firauna akafanya mingi ya kutisha. Musa anaaminiwa ni wachawi. Wachawi wameona fimbo ya Musa si fimbo ya uchawi, ni muujiza ilahiya. Fimbo ya Musa alipoitupa ikazitafuna fimbo zote, inataka iende kumtafuna Firauna. Musa anaambiwa na Mungu, usiogope, la takhaf, hebu iguse fimbo, iguse nyoka. Anaigusa nyoka, inabadilika fimbo. Lakini pointi muhimu ni hii hapa, pointi muhimu ni hii. Kwa nini Musa aliyekuwa dhaifu, asiyekuwa na chochote, kitu gani kilimfanya Musa amshinde Firauna? Wa mashiyuhumu atawadhu, unyenyekevu wa Musa ndiyo falsafa kubwa iliyomfanya Musa amshinde Firauna. Idhhab ila Firauna faqula lahu qawlan layyina, nenda kwa Firauna, ukifika mweleze Firauna qawlan layyina, maneno laini, maneno mepesi, kuwa mnyenyekevu kwake. Na kweli alichokifanya Musa ni kufanyaje? Ni kuwa mnyenyekevu kwa Firauna, ni kuwa mnyonge kwa Firauna. Lakini mwisho wa yote nani alishinda? Innaka antal a'la, wewe ndiye utakayeshinda. Firauna kwa nini alishindwa? Firauna alishindwa kwa sababu alikuwa na sifa ya takabur, alikuwa na sifa ya kibri, alikuwa mkubwa, alikuwa mtukufu, alikuwa mheshimiwa. Kwa hiyo kibri ya Firauna ndiyo iliyommaliza. Tawadhu ya Musa ndiyo iliyofanyaje? Ndiyo iliyompandisha juu na kumkweza. Na mwisho wa yote Mungu anaelezea historia, kam taraku min jannatin wa uyun. Angalia katika historia vitu vingapi vya kifahari Firauna aliviacha, wa zuru'in wa kunuzin wa maqamin karim, mali, nyumba za kifahari. Mpaka leo maparamid tunayaona, nyumba za kifahari. Kipindi hicho bado hakuna vitu vya kunyanyua mizigo. Ilikuwaje Firauna akaweza kujenga majumba yale makubwa ya kifahari mpaka leo yapo? Matetemeko yote ya ardhi yaliyopita hayakuathiri.
na neema kubwa walizokuwepo ndani yake. Kadhalika wa aurathnaha bani Israil. Kwa hivyo ndugu zangu, mkitaka mshinde muwe wanyenyekevu, mkitaka mshindwe muwe na kibri. Ukishakuwa na kibri ujue utashindwa, lakini ukishakuwa mnyenyekevu Mwenyezi Mungu atakunyanyua. At-tarikhu yuidu nafsah, historia ina tabia ya kujirudia. Nani alikuwa anadhania ya kwamba umoja wa Sovieti ungekuja kuanguka? Nani alikuwa akidhania hivyo? Dunia kipindi hicho iligawanyika makundi mawili. Kuna dunia lazima walimwengu uwe ima unafuata mrengo wa Sovieti au uwe unafuata mrengo wa nchi za kimagharibi, ima uwe mbepari wa ima uwe mjamaa. Hizi ni nguvu mbili, super power. Dunia ya tatu yote lazima iwafuate hao, wa ila utafeli. Vilivyoitwa vita baridi. Marekani na Ulaya inajilimbikizia silaha za sumu na nyuklia. Umoja wa Sovieti nao unajilimbikiza silaha za nyuklia na silaha za sumu. Siku mkianzisha vita nyinyi na sisi huku, basi tuko sambamba. Sayyidi wa Maulaya Al-Khumaini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, Al-Imam Al-Khomeini anatoa barua, anampa Ayatullah Jawad Amuli, kamata barua hii mpelekee Gorbachev. Ayatullah Amuli anaisoma barua mbele za Gorbachev, anamwambia Gorbachev kwamba umoja wa Urusi utaanguka and you have one solution only. Una solution moja tu, una hali moja. Ni nini? Unyanyue mkono na Warusi wote wanyanyue mikono waseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Gorbachev akatuma ujumbe, anasema bwana, nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia. Ayatullah al-Jamkarani ni mmoja katika watu waliokuwa karibu na al-Imam al-Khomeini, Mwenyezi Mungu amrehemu. Anasema al-Imam al-Khomeini ameiona Urusi inaanguka wakati Khomeini amekaa kwenye kiti chake wapi? Teherani, kwenye mji wa Jamaran. Haitaki salawatu hiyo. La, salawatu hiyo hailingani na maneno niliyoyasema ya Khomeini.
Salatu ala Abil Qasim Muhammad.
Khomeini anakiona kiti cha Gorbachev kinaanguka, kinatetemeka. Yeye amekaa wapi? Amekaa Teherani. Anakiona kiti cha Urusi kinatetemeka kule, kinamalizika. Gorbachev, Mungu anataka amuonyeshe nguvu za Uislamu na nguvu za tauhid. Hakuondoka duniani mpaka umoja wa Urusi ukaanguka. Anaandika katika kumbukumbu zake, dhikra yate, katika kumbukumbu Za Gorbachev anaandika ya kwamba lau ningefuata maneno ya Khomeini yasingetupata yaliyotupata leo Urusi. Man tawadhaa rafa'ahu Allah, mwenye kunyenyekea Mungu lazima amnyanyue, lakini mwenye kujifanya na kibri kaswamahu Allah, Mungu atakupeleka chini. Tarehe inakwenda, ilikuwa ni ujamaa na ubepari, si ndio eh? Ubepari bado upo, lakini je, ubepari una nguvu kama ulivyokuwa wakati wa umoja, ulivyokuwepo umoja wa Sovieti? La. Nyote mmeona Marekani, Ulaya ilivyotetereka katika upande wa uchumi, na mpaka leo haijasimama na haitosimama. Mmeona maandamano makubwa yaliyofanyika Marekani na nchi za Ulaya. Leo utake usitake, uchumi wa dunia unakamatwa na Mchina. Mpaka ndani ya Marekani bidhaa za Mchina zimeshika kipaumbele. Nani alikuwa anatarajia ya kwamba Wachina wale waliokuwa dhalili, walioondoka China ya ujamaa, wakenda wakajiingiza kwenye makampuni ya Wamarekani, wakaiba teknolojia wakaipeleka China, leo China iko wapi? Mpaka baadhi ya viongozi wetu wanasema tusome Kichina ili twende China tuanze kubadilisha. Kesho mtasikia Ujerumani, mtasema someni Kijerumani ili tulete maendeleo. Mliona wapi maendeleo yanaletwa kwa watu kuiba lugha ya watu? La kulli hal, ninachokitaka kusema ni kwamba kama ilivyonyanyuka Iran waliokuwa dhalili, yoyote atakayekuwa mnyenyekevu Mwenyezi Mungu atafanyaje? Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Nchi za Marekani na Magharibi hazina safari ndefu, zitaanguka, na mustakbal ni mustakbal wa Waislamu, ni mustakbal wa Uislamu, kwa masharti. Uislamu upi? Sio Uislamu wa wauaji wa Daesh walioko kule Iraki na Suria, sio Uislamu ulioko Almamlakatu Alarabiyatu Saudia, sio Uislamu ulioko Saudia, Uislamu ulioiuza nchi ya Palestina. La, Uislamu huo haushindi. Wala sio Uislamu uliopo kwenye nchi za Kiarabu, Misri, Tunis, Algeria, Qatar, Kuwait, Imarat. Uislamu ule hauwezi kushinda. Kwa nini? Hivi unajua kwamba viongozi wa Waarabu, hivi unajua kwamba viongozi wa Waarabu, walinzi wao, walinzi wa viongozi wao wanafundishwa wapi? Unajua? Walinzi wa viongozi wa nchi za Kiarabu wanasomeshwa Tel Aviv, yani Israel. Israel ndiyo inayotengeneza walinzi wa kumlinda mfalme Fahdi, mfalme nani, mfalme nani, mfalme nani. Hivi unaona wewe huo ni Uislamu utashinda? Wauaji wakubwa na wachinjaji hawa wanaoiharibu sura ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, Daesh, Wanaoiharibu sunna ya ahli sunnati wal jamaa, sura ya kutisha na sura ya maajabu, na ni aibu ya kuambiwa ya kwamba watu hawa ni ahlu sunna. Wamekwenda wamemtawalisha mtu anaitwa Abu Bakari al-Baghdadi, wakasema huyu ni khalifatu Rasulillah, ni khalifatul muslimin, na wametaka watu wote duniani wende wakampe bai'a Abu Bakar al-Baghdadi, na kwamba tayari al-khilafatu al-islamiyya imerudi. Bi abi wa ummi Muhammad ibn Abdullah, lau angefufuka akaja akaona uchafu uliofanywa Syria na unaofanywa Iraki, alafu ikaambiwa hii ndiyo khilafa ya Mtume Muhammad, angeanguka akafa, angeanguka akafa. Fatwa za mabwana hawa nyingine siwezi kuzizungumza, ni aibu. Mambo wanayoyafanya ni aibu. Nimeeleza kisa hapa. Kisa hiki anakizungumza mufti wa ahli sunnati wal jamaa wa Brazil, mufti wa Brazil wa kisunna, amekwenda kutoa lecture kanisani kuelezea kwamba Uislamu ni dinul amni wal aman, Uislamu ni dini ya amani na maelewano. Binti ya Kikristo akanyoosha mkono akamwambia mwalimu, shekhe, mbona amani hiyo unayosema kwamba Mungu wa Waislamu analingania kwenye amani, mbona amani hiyo hatuioni? Kule Syria tunaona katika ma TV na clips anachukuliwa kijana wa Kiislamu, anachinjwa kijana, anasema Allahu Akbar, na anayemchinja anasema Allahu Akbar. Sasa shekhe, unatuambia Uislamu unalingania amani. Amani ipi? Mbona anayechinjwa anasema Allahu Akbar, anayechinja anasema Allahu Akbar? Mufti wa Brazil anasema nilikosa jawabu kumjibu binti huyu wa Kikristo. Sidhani kama khilafa ya Mtume hivi ndivyo khilafa ilivyo. Kuna haja ya ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa ya kutabaraa, ya kutangaza kwamba hawa si Ahlus Sunna, kwa sababu katika tarikh hatujawahi kuwasoma Ahlus Sunna wakichinjana, na katika Uislamu hakuna falsafa ya kuchinja. Hatuna katika Uislamu falsafa ya kuchinjwa mtu. Katika Uislamu kuna falsafa ya kuchinjwa mnyama anayeliwa, tena kwa masharti maalum, tena kwa masharti maalum. Abu Huraira Ad-Dusi anatunakilia riwaya ya kwamba mwanamke aliingia motoni kwa sababu ya paka aliyemzuilia ndani, aliyemfunga akaacha kumpa chakula. Mungu mwanamke huyu akampeleka motoni kwa sababu ya paka. Paka.
Ndugu zangu, moja ya sifa ya watu wenye yaqeen, moja ya sifa ya wacha Mungu, mashiyuhum tawadhu, wanapotembea wanakuwa wanyenyekevu. Sifa ya nne, Maulaya Ali, kiongozi wa waumin, khalifa wa Mtume, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini napenda kabla ya kusoma sifa hii ya nne nielezee kisa cha huyu mcha Mungu mkubwa Ayatullahi Bahjati rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayatullahi Bahjati, bwana huyu mtu wa Mungu aliyefikia umri wa zaidi ya miaka 80, lakini ukiangalia uso wake bado unang'ara. Ayatullahi Bahjati, wa Irani wanafunga safari masafa kwenda kukaa wamsubiri Ayatullahi Bahjati, wamwangalie usoni, wakisema kwa sababu an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa alim ni ibada. Wakitoka wa Irani wakifunga safari, Ayatullahi Bahjati mtu wa Mungu mwenyewe, asubuhi watu wamepanga mstari wanamsubiria waje waswali nyuma yake swala ya asubuhi. Akitoka nyumbani kwake ameshaswali rakaa mbili kabla ya asubuhi. Akitoka akitembea hanyanyui uso, utembea mwenyewe anaangalia chini namna hii. Wakati akitembea, ametoka nyumbani anatembea, anakwenda msikitini akisoma dua ya asubuhi, dua usabah ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Anekari dua anasoma, ha? Allahumma ya man dalaa lisana sabahi binutqi taballuje wa atqana sun'a alfalaki dawari fi maqadiri tabarruje wa sha'sha'a diyaa ash-shamsi binuri taajjuje ya man dalla ala dhatihi bidhatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi wa jalla an mulaamati ya man khatara ya man qaruba min khatarati dhunun wa ba'uda an lahadhati wa alima bima kana qabla an yakun.
Muhammad wa ali Muhammad salam.
Ali anamuomba Mungu asubuhi ya kila siku, anamwambia Mungu, ewe Mungu uliyeniamsha kutoka kitandani kwangu, ij'al sabahi hadha nazilan alayya bidiya'il huda, Mungu nakuomba hii asubuhi uitie muongozo na amani na maelewano. Wa bisalamati fi dini wa dunya, Mungu nakuomba ulete amani, maelewano, masikilizano. Haya sasa nakupa vitu vizito sasa. Wasomi wa fani ambayo mimi sina fani hiyo, fani ya falak. Wasomi wa falak hawa wataalam, ziko aya fulani ndani ya Quran wanakuambia aya hizo ukizisoma mara kadhaa kila asubuhi, Mungu anakupa izza, anakupa utukufu, anakupa umaarufu, anakupa hishma. Amirul Mu'minin Ali aya hizo anazitaja ndani ya dua sabah, ndani ya dua sabah. Ayatullah Bahjat akitoka nyumbani mwenyewe anasoma dua hii huku anaangalia chini, unyenyekevu wa hali ya juu. Akifika msikitini wakati wa kuswali, ile usalli fardha subh rak'atayn qurbatan ila Allah ta'ala, ile Allahu akbar, machozi yanaanza kumtoka mpaka mwisho wa swala.
Kamsikiti anakoswalisha ni kamsikiti kadogo sana. Watu wanaacha msikiti mkubwa, wanang'ang'ania lazima akapate swala ya asubuhi kwa Ayatullah Bahjati. Katika maisha yake Ayatullah Bahjati hakuacha vitu viwili: ziyaratu ljamia alkabira, ziyaratu Ashura. Lakini nieleze kisa kimoja cha uchamungu hapa ili nimalizie darsa yangu ambacho nimekizungumza mara kwa mara, lakini si vibaya. Visa hivi Mungu anasema laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Visa hivi vinaleta mazingatio kwa wenye akili. Walikuwepo mashekhe wawili, mmoja akiitwa Shekhe Zakaria na mwingine simtambui jina lake. Mabwana hawa walikuwa wako Omani, wanabishana. Shekhe Zakaria anasema Ayatullahi Bahjati ni walii wa Mungu na ni mcha Mungu mkubwa. Mwenzake anasema sio walii wa Mungu hata siku moja. Kwanza akisoma Suratul Fatiha pale wala dhalin anasoma wala zwalin, itakuwaje ni walii wa Mungu alafu anakosea Quran? Unajua tena Wairani Waindi ladi ni ngumu sana kwao, mpaka afanye kazi hasa. Sema si mcha Mungu bwana. Wanabishana wako wapi? Wako Omani. Ayatullahi Bahjati yuko wapi? Yuko Irani. Mungu akawapa nguvu, wakasafiri kwenda Qum. Wakapanga siku hiyo, hebu twende, hebu nikamuone huyu Bahjati mwenyewe yukoje huyu bwana anayepinga kwamba si walii wa Mungu. Basi wakaenda wakasimama mstarini, sababu baada ya kuwa mtu mzima akawa watu hawaruhusi kumpa mkono. Watu wakawa wamesimama mstarini. Kawaida akitoka nyumbani kwake hamsalimii mtu, ananyanyua mkono tu, salamu na alaikum basi, alafu anapita. Mstari mrefu kabisa. Basi Ayatullahi Bahjat akatoka nyumbani kwake, anakwenda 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 mpaka alipofika mwisho mwisho wa mstari alipokuwepo yule kijana, wale vijana wawili walibishana pale, akasimama chap. Aliposimama alafu akamgeukia yule bwana akamwambia, waladhalina yangu nayoikosea ni nzuri zaidi na Mungu anaipenda kuliko ya kwako ambayo haina makosa.
Muhammad wa ali Muhammad salat.
Yule bwana alishangaa kwamba masala tumeyazungumza tukiwa tuko Omani, siri, hatujamwambia mtu. Huyu bwana nani amemueleza? Ayatullahi Bahjati, Mwenyezi Mungu amrehemu. Ndugu zangu, moja ya sifa ya watu wenye yaqini, wanapotembea, kutembea kwao kunakuwa kwa unyenyekevu. Alafu la nne, ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim, la ilaha illa Allah. Wacha Mungu, watu wenye yaqini ya hali ya juu ya kwamba Mungu yupo na adhabu ya moto ipo na kwamba watu wataadhibiwa siku ya Kiyama, wanapotembea macho yao wameyainamisha, hawayanyanyui kuangalia chochote ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Fabainahum wa baina ma harrama Allahu an-nadhara ilayhi hajizun min taqwa Allah. La ilaha illa Allah. Ule ucha Mungu wao umewafikisha daraja, ile yakini waliokuwa nayo imewafikisha daraja kiasi wanapotembea hawawezi kuangalia haram, kwa sababu takwa imekuwa ni hijab, imekuwa ni pazia, inaziba yale ya haram. Taqwa, yaqin. Na ndiyo maana tukasema ya kwamba kisa Cha Musa alayhi salam cha kushinda shetani wakati mama Zulaikha wakati wake akiwa ni Miss World, mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani wakati huo, mama Zulaikha. Yusuf amefungiwa milango, lakini Yusuf akashinda. Kwa nini? Kwa sababu Yusuf alikuwa na hajiz, alikuwa na kizuizi. Kizuizi chenyewe kilikuwa ni nini? Ilikuwa ni takwa, ilikuwa ni yaqin. La tamtaddu a'yunuhum ila ma hurrima alaihim, hata siku moja macho yao hayanyanyuki wakamwangalia mwanamke ambaye hayuko katika sitara, jicho haliendi. Na tumesema ya kwamba unapojaribu kujilea kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumtaja na kwa kuwa mara kwa mara uko naye karibu kwa dhikri, Mungu anakuwa yuko na wewe. Yanapokutokea maasi ya barabarani, uko kazini kwako, uko ofisini, haraka nguvu za Mungu zinakujia, shetani anashindwa. Idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Shetani anapojaribu kucheza na mcha Mungu, ghafla mcha Mungu anakumbuka kwamba la, haya ni maasi, tayari anageuza macho yake. Bali ukijilea kwa dhikri na dua na kutawassal kwa mtume na maimamu, Mungu anakupa taufiki. Yanapotokea maasi ya mbele yako, automatic macho yanalala, automatic, sio kwa irada yako, kwa sababu tayari moyo umekuwa na Mungu. Waj'al lisani bidhikrika lahija wa qalbi bihubbika mutayyama. Moyo wako wote umekuwa na Mungu. Unapotembea unaye Mungu, unapokanyaga unamuona Mungu. Mungu huwezi kumkosea hata siku moja. Na ndiyo maana Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurril Muhajjalin Imamul Mashariq wal Magharib Asadullahi al-Ghalib Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ya Ali, wakati unatembea barabarani huko kuna mambo ya haramu, kuwa makini. Kuangalia kwa kwanza huko hakuna mushkeli. Sasa mwanadamu umeumbwa jicho halina hijabu, lakini kuangalia kwa pili, la, huko ni kwa shetani. Sasa unatoa macho, sasa unaanza kuyakodoa. Unakodoa kitu gani? Kuangalia kwako huko hakuna maslahi na wewe. Kunafanyaje kuangalia huko? Kuangalia huko kunazalisha kitu kinaitwa shahawa, matamanio. Matamanio yakashakuwepo. Maulama wa ilmu tasawuf wal irfan wanasema matamanio kal asad, ni kama vile simba uliomfungulia mwenye njaa. Simba umemfungia mahala ana njaa, hebu mfungulie kila kilichoko mbele yake atakikamata. Sheikh, an-nadhratul ula lak, kuangalia kwa pili hakuna maslahi na wewe. Wacha Mungu, watu wanaojua ya kwamba Mungu, in kunta tarahu fa innahu yarak, kama yeye hanioni mimi ninamuona. Wanapotembea, wanapokaa mabarabarani, yaghuduna absarahum wa yukassirunaha hatta la yarawna haraman, macho yao wanayainamisha, hawayanyanyui ovyo ovyo. Kwa nini? Wanaogopa wasije wakaona haramu. Masahaba Walimfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Wakamwambia wakati wanakaa barabarani njiani, wakamwambia Rasulullah, sisi tunakaa barabarani. Mtume akamwambia la, hairuhusi kukaa barabarani. Akamwambia lakini tunabadilishana mawazo na fikra. Akamwambia sawa, kaeni, walakin u'tu tariqa haqa, njia barabara ipeni haki yake. Wakamuuliza wama haqu tariqi ya Rasulullah, haki ya barabara ni ipi? Mtume akawaambia haki ya barabara ni kuinamisha macho kwa lolote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha. Kwa kweli kila nikiyasoma maneno ya Ali katika Khutbatul Muttaqin yanayoelezea sifa za wacha Mungu na watu wenye yaqeen, nasema kwamba sifa moja inaweza ikafanywa darasa la mwezi wote mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni maneno kila ninachokisoma na kiona ni kizuri na kinatakikana kisemwe. Lakini inshallah tukomelee hapo, na kesho itakuwa darasa yetu ya mwisho kuitafsiri neno yaqin ili tuamie kwenye maneno mengine. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa balligh biimani akmal al-iman waj'al yaqini afdal al-yaqin. Allahumma inna nas'aluka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islama wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma ma 'arraftana min al-haqqi fahammilna wama qasurna anhu faballighna. Allahumma almum bihi sha'athana wash'ab bihi sad'ana wartuq bihi fatqana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin naqis a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.